Hello. Kuna kitu muhimu sana nataka ni share na wewe kwa dakika chache. Nakiita kipimo cha uimara, the meter of stability in life. Kitu gani kitaamua wewe ni mtu imara na wewe sio mtu imara? Ukisoma kwenye Biblia inasema mtu ukizimia siku ya taabu nguvu zake ni chache, nguvu zako ni chache. So unawezaje kuabide na kuwa nguvu na kuwa na nguvu ambazo zitakufaidia hata siku ya taabu itakayokuja? Kipimo cha uimara ni hiki. Uimara wa mtu kwanza kabisa haupimwi kwa wingi wa maarifa alionayo mtu, kwa wingi wa maarifa alionayo mtu, au kwa wingi wa taarifa alionayo mtu, au vyovyote vilivyo ndani yake, bali ni kwa kutendea kazi kile ambacho kipo ndani yake. Ukisoma anasema, naweza kusema kwamba kuna maelfu ya watu wengi wanaojua ukweli kuhusu maisha, lakini pia wana maarifa ya kutosha, lakini hawapati mgeuko. Kwa nini? Kwa sababu hawachukui hatua, hawatendei kazi kile wanachokijua, kile ambacho kipo ndani yao. Kwa hiyo uimara wa mtu kwenye maisha yetu unapima kwa viwango ambavyo tuna obey. The more we put what we know with obedience, na utii ni kuchukua hatua na kuitikia ile kweli ambayo ipo ndani yako. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 20 na 25, anasema bali kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kwa hiyo kujenga juu ya mwamba ni kutendea kazi na kufanya kila ambacho umekisikia na kukielewa. Lakini pia kwenye waraka wa tatu wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza kusoma mstari wa 3 mpaka wa 4, amezungumzia kwamba Paulo ana furaha iliyo kuu kwa Gayo baada ya kusikia anatembea juu ya ile kweli iliyo ndani yake. Kwa hiyo kutembea kwenye kweli iliyo ndani yako ndio uimara ambao upo kwenye maisha yako. Nimefurahi. So do what you know and you must find it to know the right thing and the truth of your life. Maisha tunatembea juu ya kweli zilizoko ndani yetu. Hauwezi ukatembea juu ya kweli iliyo nje yako. Unatembea juu ya kweli, truth that is in you. Once you are working on that truth, that the very greatest stability. Kwa hiyo unapoweka neno ndani yako, Biblia inasema neno lako nimeliweka moyoni mwangu nisije nikakutenda dhambi. Unapoweka neno ndani yako na kuanza kulitendea kazi, kuanza kulitii, that you are the stable man on the face of the earth. Asante sana.